NASA imetangaza mipango ya kujenga mfumo wa reli mwezini kufikia mwaka 2030 ili kusaidia msingi endelevu katika uchunguzi wa anga. Jina langu naitwa Erimaz na hii ni Manara TV. Mradi huo unaitwa FLOAT, Flexible Levitation on a Track. Utatumia uelekezi wa sumaku kusafirisha mizigo kwa ufanisi mkubwa katika eneo la mwezi. Mradi wa FLOAT umechaguliwa na kufadhiliwa kama sehemu ya mpango wa NASA's Innovative Advanced Concept. Reli hiyo itakuwa tofauti na za hapa duniani kwani itakuwa na lea tatu kutokana na vumbi lililopo mwezini na inatazamiwa kuwa na uwezo wa kusafirisha tani 100 za nyenzo kwa siku kwa ajili ya misheni mbalimbali huko mwezini, kuweka njia kwa lengo la baadaye la kusafirisha binadamu na mizigo. Tunataka kuunda mfumo wa kwanza wa reli mwezini ambao utatoa usafiri wa kutegemewa na unaojiendesha na wa ufanisi wa upakiaji wa mizigo mwezini. Ethan Chala, mhandisi wa robot katika maabara ya Jet Propulsion Laboratory ya NASA, aliandika chapisho hilo katika blog ya NASA. Mpango huo wa siku za usoni unatazamiwa kukamilika mwaka 2030 na mapema mwaka 2026 NASA inatazamia kurudisha wanaanga mwezini kwa lengo la kuendelea na uchunguzi wa anga. Jina langu naitwa Erimaz na hii ni Manara TV. Until next time kwenye The Profile. Ciao.
The Profile.